Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo nataka nikuletee tafsiri ya ndoto ambayo imeulizwa na watu wengi sana. Watu wengi wamenipigia simu kutoka nchi mbalimbali, kutoka mataifa mbalimbali wakitaka kujua tafsiri ya ndoto, na hii imekuwa ni ndoto inayowachanganya watu wengi sana. Ndoto yenyewe mara nyingi watu wanaweza wakaota kwamba amerudi utoto, yani mtu sasa hivi ni mtu mzima, ana maisha yake, ana kazi zake, ana biashara zake. Wengine wamefikia tu mpaka wana wajukuu, lakini wanapolala usiku wanaota kwamba wako kijijini kule nyumbani kwao walikotoka, na wao wamekuwa ni wasichana wadogo au wengine ni wavulana, wako kwenye michezo ya kitoto kabisa kule kijijini kwao. Kwa hiyo ndoto hii mara nyingi wengine inawakuta wanakuwa wanawinda porini kule kijijini kwao, wengine wanachuma mboga, wanatafuta kuni, wengine wanacheza mipira, lakini wakiona ndoto hiyo, wakiota ndoto hizo, wanakuwa wanaota hata watu wanawaota wale wa kipindi kile, kipindi cha utoto waliokuwa nao, au wengine wanaota wako shule, na wakiota wako shule, wako shule za majumbani kwao kule walikosomea, na wakati sasa hivi hao watu ni watu wazima wanafanya mambo yao. Na ndoto hii imekuwa ikiwachanganya watu, na watu wengi wakiniuliza, nikaona ni vyema ndoto hii niitolee tafsiri ili watu waweze kupata faida. Kama ilivyo kawaida yangu, Dr. Mandoto huwa nataka kuwapa watu elimu ili waweze kufahamu. Ndoto hii utakapokuwa umeiota, unachotakiwa kuelewa ni kwamba nyota yako ndio inakuwa imechezewa, nyota yako inakuwa imefungwa, kwa sababu katika maisha ya kawaida ni lazima tufahamu kwamba wapo binadamu wenzetu ambao wanafunga nyota za watu wengine ili wasifanikiwe, wanafunga nyota za watu wengine ili wasipige hatua katika maisha yao. Na ndio maana kama utakuwa umefuatilia maisha ya watu, kuna baadhi ya watu unakuta mtu ana mafanikio, yeye mwenyewe anaona ni mafanikio, lakini kumbe ilibidi afanikiwe kwa kiwango kikubwa sana. Kuna watu wanalipwa pesa nyingi sana kwa kazi wanazozifanya sasa hivi, kuna watu wanaingiza pesa nyingi sana katika kazi zao, biashara zao, lakini hawana maendeleo, hawapigi hatua. Unakuta watu wanapata pesa, lakini mwisho wa siku zile pesa zinakuja zinakwisha na hawapati kupiga hatua, na mtu unajishangaa kwa nini mtu huyu ameshindwa hata kuendelea kujenga nyumba, kununua magari, na wakati uwezekano wa kufanya hivyo ilikuwa unao. Sasa ukiona mtu wa hivi, hao ni miongoni mwa watu waliofungwa. Mtu aliyefungwa mara nyingi unakuta hata akipata pesa anakuwa hafanyii maendeleo. Mtu aliyefungwa ni mtu unakuta ana elimu ya kutosha, lakini unakuta hapati kazi, ama hata kama akipata kazi anakuwa ana cheo cha kawaida, alihali elimu yake ni kubwa, lakini anakuwa anapata kazi cheo cha hali cha cheo cha chini, wakati angeweza kuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaona anasumbuliwa sana na ndoto kwamba yuko kijijini kwao, akila akilala anaota yuko kijijini kwao kule alikozaliwa, na anajikuta yuko mazingira yale yale, yani hata kama nyumba kule zimejengwa, mji umeendelea, lakini yeye atakapoota anaota yuko kule kijijini kwao na nyumba ni zile zile za zamani. Shule unakuta shule nyingine zimebomolewa, zimejengwa vizuri, lakini wewe ukilala ukiota unaota shule zile zile za zamani. Ukiota ndoto kama hiyo, ukae na kujua wewe unakuwa umefungwa, na kufungwa kwako umefungwa toka ukiwa mtoto, kwa sababu mtu unapozaliwa pale kijijini kwenu, unapozaliwa, unapokulia, mara nyingi kuna wachawi wana uwezo wa kuona mafanikio yako ya baadaye. Kwa hiyo wanapoyaona mafanikio yako ya baadaye, sisi waganga tunaita hatima. Unapoangalia hatima yako, anaona huyu ni kijana mdogo, sasa hivi ni fukara, ni maskini, lakini wakikuangalia kwenye hatima kichawi, wanaona mafanikio yako ya baadaye. Kwa hiyo wengine wanakuwa wana wivu, au kama ilivyo kawaida ya wachawi kutaka kukwamisha watoto wa wenzao, au kama ilivyo kijijini, unajua mazingira ya kijijini, kila mzazi anataka yeye awe mwenye kufanikiwa, watoto wake wasifanikiwe na watu wengine, au wachawi kama kawaida yao wanataka kwamba watu katika kijiji au sehemu husika wasifanikiwe. Kwa hiyo unakuta ameshaona hatima yako, akaona utakuja kuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo kuna vitu wanachukua huwa tunaita vingila. Vitu hivi mara nyingi kama ukisikia ushasikia vitu vingila, visiweze kukutatanisha ukashindwa kuelewa. Vingila ni sehemu vinavyohusiana na mwili wako wewe. Yaani mtu anaweza akachukua nywele zako, mate yako, anaweza akachukua sehemu uliokanyaga, nguo yako, anachukua vitu hivyo kwa kutaka kupata kingila kinachokuwakilisha wewe ili kukutia kifungo au nuksi. Kwa hiyo ukiwa umefungwa kule kijijini kwenu toka ukiwa ni mdogo, kinachotokea ni nini? Kinachotokea wewe kila ukilala ukinajiota uko kijijini kwenu, kwa sababu kule ndiko ulikofungwa, nyota yako, mafanikio yako yamefungwa kule. Kwa hiyo ni lazima unapolala sasa unaota, ina maana kuna malaika wanakuletea ndoto ya kukuonesha upo kijijini kwenu, ya kukuonesha kwamba hilo ni tatizo lipo kule kijijini kwenu. Na utatambua vipi kwamba ni tatizo? Ni kwamba unapolala ukaota, unaota mazingira ya zamani, unaota upo mazingira yale yale. Kwa hiyo ukiota ndoto kama hizo usidharau, ni lazima uweze kujua, upate wataalamu. Mganga kama mimi Dr. Mandoto ambaye nimepanda vilinge 7, ni mganga mwenye karama kubwa na nina uwezo wa kufahamu vitu kiundani na kisha nikakudadavulia na kukuelekeza kama hivi ninavyokuelekeza.
Kuelekeza, na ndio maana napenda kutoa elimu ili watu wapate kuelewa, kwa sababu watu wengi wanaota ndoto kama hizi wanakwenda kwa watu ambao hawana elimu ya kutosha, wanawatafsiria tofauti, au unakuta watu wengi sana wakiona mambo yao yamefunga yanakwenda kwa watu wasioelewa, wanawaweka tu chini kwenye kigoda, wanawaagiza vitu, wanawaagua, matokeo watu wao wanakuwa hawafungukiwi vile vifungo, kwa sababu katika mambo ya uganga ni lazima mganga aweze kuchunguza kisha ajue kama umefungwa kaburini ni lazima ukafunguliwe kaburini, kama umefungwa kwenye mti mkubwa ni lazima ukafunguliwe kwenye mti mkubwa, kama umefungwa baharini ni lazima ukafunguliwe baharini. Kadhalika hivyo hivyo, kama nyota yako ulifungwa utotoni huko nyumbani kwenu, ni lazima mganga ajue ulipofungwa huko kijijini kwenu. Jukumu la wewe ni kwenda kuchukua mchanga kule kijijini kwenu kuuleta kwa huyu mtaalamu mwenye uwezo wa kuweza kufungua. Kwa hiyo akikuagua pale, ule mchanga ambao ulifungiwa katika hicho kijiji au huo mji unakuwa huko pale, ndio unaweza kufanyiwa na ndio hicho kifungo kinafunguka. Na ndio maana utakuwa pamoja na mimi, kama ulishakwenda kwa wataalamu, ulishaambiwa kwamba kuna vitu, kuna kafara za kwenda kuvunja baharini. Wengine wanapewa vyungu, wengine wanapewa nazi, wengine wanakwenda kuchinja kwa lengo la kuweza kuvunja zile kafara za kichawi ili kukuweka wewe kuwa mwenye kufungukiwa. Kwa hiyo kama ulishawahi kuelekezwa na mganga uende kwenye makaburi, basi ukaenda kujua huendi kufanya uchawi, isipokuwa wachawi ndio walikwenda kufunga nyota yako au walikwenda kufunga mafanikio yako pale makaburini. Ukiambiwa twende baharini, huyo mganga sio kama anataka kukusumbua, isipokuwa ameshaangalia katika sahili ramli, akaangalia kwamba wewe wachawi walikufunga baharini, kwa hiyo lazima ufunguliwe kule baharini. Kwa hiyo ukiona unaelekezwa kupelekwa sehemu baharini, kwenye mti mkubwa, makaburini, ukae na kujua huko ndiko wachawi walikwenda kufunga mafanikio yako na mambo yako, nyota zako. Kwa hiyo ni lazima ukafunguliwe hivyo. Na ndio maana ukiota ndoto uko kijijini kwenu, maana yake huwezi kufunguliwa hicho kifungo, ni lazima tukapate mchanga wa kule kijijini kwenu. Sasa kupata mchanga kuna namna yake, unaweza kwenda wewe au mganga anaweza kutumia njia zake za kiuganga, maana pia ipo elimu hiyo. Kama sisi waganga tuliopanda vilinge saba tuna elimu ya kuzungumza na majini moja kwa moja, tukaweza kuelekeza katika kijiji chenu, tukawatuma kule wakaenda chukua mchanga na tukakufanyia kazi. Vitu hivyo vipo. Kwa hiyo ni lazima watu wapate elimu, wapate kujua. Tuna uwezo wa kufanya hayo katika tiba za jadi, tukaweza kumsaidia mtu kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha juu ya ndoto ya kuota uko utotoni, umerudi kijijini kwenu, uko shule, unawinda kule polini, unacheza na watu wale wale wa zamani, na watu wanakuwa wamezeeka sasa hivi, lakini wewe ukiota unawaota bado wale watu ni watoto na unawaona katika utoto mkiwa mnacheza mambo yenu ya kitoto. Ukiota ndoto ya hivyo ukaenda kujua ni nyota yako imefungwa katika kijiji kile ambacho ulichozaliwa, nyota yako imefungwa katika hiyo sehemu unayoota ambayo kwamba unaota huko huko. Kwa hiyo ukiota ndoto hivyo unaweza kupata huduma kama hivyo nilivyosema, unaweza kufika kwa Dr. Mimi Mandoto ama ukanipigia mawasiliano namba zangu ili niweze kukupa elimu kadri ninavyoweza kukuelekeza kwa karama aliyonijalia Mwenyezi Mungu, nikaweza kukuelekeza kila jambo linalokuhusu wewe. Mpaka hapo naamini utakuwa umefika mwisho. Jina langu naitwa Dr. Iman Mandoto. Unaweza kunitafuta kwenye namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28 au namba yangu nyingine ya 0763 38 18 85. Mpaka hapo ni kuombe, mpaka hapo ni kusi uendelee kusubscribe channel yetu hii ili uendelee kupata mada kadri ninavyoziweka. Asante kwa kunitazama.